Mtazamaji wa PDK Generation, tumefika kwa mtaalamu wetu ambaye ndo ametutengenezea hii dawa na tayari dawa iko hapa, tutakwenda kuiona. Anaitwa Mama Amani, ni wa eneo hili hili. Kwa hiyo tutakwenda kuangalia dawa ambayo ameiandaa sasa. Unachoona hapo ndio dawa yetu ambayo tumeifuata huku ndani ndani sana mkoa wa Pwani kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Nitakwenda kueleza faida za hivi vyakula. Honestly, unaweza ukatumia dawa sana za ambazo hizi ni conventional medicine, unaweza ukafanya nini, lakini all those medicines zinatokea kwenye vyakula ambavyo vinatoka kwenye mimea pamoja na wanyama. Sasa leo nakwenda kuonyesha vyakula ambavyo ni muhimu sana kwa ajili ya kusaidia kwenye tatizo la nguvu za kiume. Unachoona hapo kuna mihogo. Hii mihogo bwana sio mchezo hii. Hii mihogo nafikiri wengi mna baadhi ya watu wanaita ni kama power bank, mijini wanaita power bank, lakini muhimu sana kuzingatia ubora na nini na usalama, kwa sababu hizi pia wakati fulani zinakuwa na cyanide kutegemea na zinalimwa wapi na zimevunwa wakati gani. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia yote haya. Lakini humu ndani ya muhogo kuna vitamin C nyingi sana pamoja na kitu kinachoitwa resistant starch. Hii resistant starch ni wanga fulani ambao ukipita tumboni hauwi digested, kwa maana ya haumeng'enywi na mekanizmu za kawaida za mfumo wa chakula kumeng'enya vyakula. Sasa kinachotokea ni kwamba hii resistant starch inakwenda kuwa kama chakula sasa kwa wale bakteria wazuri ambao wako kwenye mwili, kwa maana ya kwenye utumbo kuna good bacteria ambao hawa wanasaidia kwa namna fulani mtu kuweza kuwa na mood ya kushiriki kwenye kujamiana. Kwa hivyo inasaidia sana kwenye hilo, na tutakuja kuongea zaidi katika makala zinazofuata, lakini hapa kwa wale ambao wanafahamu kuhusu vitu ambavyo vinaitwa prebiotic na probiotic na kuna synbiotic pia, ni vitu ambavyo vinasaidia katika swala zima la nguvu za kiume vile vile. Kwa hiyo ni muhimu kuzingatia vyakula vya aina hii. Hapo utaona pia kuna ndizi. Ndizi bwana, hii ndizi we know, hiyo ndizi iliyoiva ina potassium kwa kiasi kikubwa sana. Potassium, hii ndizi unayoiona hapo ina potassium kwa kiasi kikubwa. And then hii potassium inasaidia nini? Inasaidia katika utengenezwaji wa homoni ile ya kiume inayoitwa testosterone. Sasa bila kuwa na hii unaweza ukapata changamoto, au bila kuwa nayo ya kutosha unaweza ukawa unapata changamoto wewe ambaye ni mwanaume kwenye swala zima la nguvu za kiume. Lakini pia kwenye hiyo ndizi kuna kemikali inayoitwa tryptophan. Tryptophan hii inasaidia sana katika utengenezwaji wa moja ya kemikali ambazo ziko ndani ya mwili wa binadamu inayoitwa serotonin, ambayo pia inakwenda kusaidia kwenye utengenezwaji wa melatonin. Sasa hii serotonin inasaidia sana kwenye mtu kupata mood ile ya kufanya mapenzi au mood na za kufanya vitu vingine tu vya kawaida. Ili kupunguza zile mood swings na nini, hii serotonin inatakiwa iwe kwenye balance. Na kuna baadhi ya dawa pia ambazo zinatumika kwenye vituo vya afya na mahospitali ili kutibu changamoto mbalimbali, ambapo dawa hizo kazi yake ni kusaidia hii serotonin ikae kwenye level ambayo ni nzuri kwa ajili ya kufanya mtu awe kwenye mood nzuri, asiwe depressed, asiwe na msongo wa mawazo na nini. Ni hiyo serotonin, ambayo hiyo serotonin inatengenezwa na nini? Na kemikali kadha wa kadha, mojawapo ni hiyo ambayo inaitwa tryptophan, ambapo tryptophan inapatikana pia kwenye ndizi. Kwa hiyo ni mambo ya kuzingatia hayo, mtazamaji wa PDK Generation. And then hapo tunaona kuna avocado, kuna parachichi pale utaliona. Hili bwana, hili sio mchezo vile vile. Hili lina vitamin E kwa kiasi kikubwa sana, ambayo hii inakwenda kusaidia kwenye kupunguza damage za DNA kwenye sperm, kwenye zile mbegu za kiume. Kuna baadhi wanaweza wakazalisha mbegu lakini hazina ubora. Sasa hii vitamin E pamoja na baadhi ya vitamin zingine ni antioxidant, zinakwenda kuondoa sumu mwilini, naweza nikasema hivyo kwa lugha rahisi. Lakini pia inakwenda kufanya zile sperm, kwa sababu kuna watu kama nilivyosema pia wanaweza kawa wanatoa mbegu za kiume lakini hazina ile afya, hazina ile quality ambayo inatakiwa. Sasa ili kuweza kutengeneza mbegu zenye quality inayotakiwa, inabidi kupata vitamin E ya kutosha, na ili kuipata naturally, japo zipo supplements pia, lakini naturally unaweza ukaipata kwenye avocado. Kwa hiyo avocado, parachichi, msilichukulie poa, na lenyewe ni muhimu sana kwenye masuala haya ya nguvu za kiume. Na pia kuna folic acid ambayo ni muhimu vile vile, kuna folate kwenye parachichi ambayo ni muhimu pia kwenye masuala haya ya nguvu za kiume. So utaona hapo kuna passion pia, kuna pilipili pembeni pale ambayo ni very important kwenye masuala ya nguvu za kiume. Sasa mtazamaji wa PDK Generation, kuna namna ya kula. Unaweza kuona kuna chungwa pia pale ambalo kuna vitamin C ambayo ni antioxidant vile vile, pamoja na vitu vingine ambavyo hivi ukiwa unakula hivi let's say kwa mwezi tu au baada ya wiki mbili tatu utaanza kuona mabadiliko. Na hii ni chakula ambacho kinamfaa kila mtu, hakuna cha sijui wewe unatumia nini unatumia nini. Hiki ni chakula ambacho kinamfaa kila mmoja, it's natural, kimetengenezwa hapa hapa, na hata kama huko mjini hivi vitu vinapatikana. Kwa hiyo ni vizuri ukanunua mihogo unachemsha na nini, matunda haya unapata, kuna passion, ndizi nini nini, lakini kuna namna ya kuchanganya hizo, kwa sababu hata matunda hutakiwi kula mengi kwa wakati mmoja. Kuna namna unatakiwa kama unawezekana unaweza ukachanganya mawili tu au moja tu vile vile, lakini wataalamu wa nutrition wanaelewa zaidi hayo mambo. Usichanganye mengi kwa wakati mmoja, hapana. Haya nimefanya kwa ajili ya kukuonesha, na nitakwenda kula baadhi ya matunda hapa mimi kabla sijaondoka kufanya makala hii. Nitakwenda kupiga baadhi ya matunda. Kwa hiyo nitapiga na I believe nitapiga na hiyo miogo, kwa hiyo nitakuwa vizuri. So fuatana nami wakati nikienda kupiga matunda haya.